Serikali wilayani Mvomero imekamata mifugo zaidi ya 300 iliyokuwa inatoroshwa kutoka wilayani Kilosa kwenda Morogoro bila kibali cha maafisa mifugo husika kinyume cha sheria. Mkuu wa wilaya ya Mvomero Betty Mkwasa amesema halmashauri hiyo imepitisha sheria zinazozuia mifugo kuswagwa umbali mrefu na kuzuia mifugo kuhamishwa kutoka wilaya moja hadi nyingine bila ya kibali cha maafisa mifugo, ambapo sheria inamtaka atakayekiuka kulipa faini ya shilingi 25,000 kwa kila mfugo. Tujiunge na mwandishi wetu Praxeda Mtani kwa taarifa kamili.
Ni ng'ombe wapatao 366 na punda wanne ambao wamekamatwa wakiswaga kutoka Kilosa kuelekea wilaya ya Morogoro na hatimaye kukamatwa na afisa mtendaji wa kijiji cha Kwamuhuzi kata ya Dakawa Ali Kibeku.
Siku ya tukio mimi nilikuwa ofisini nikapigiwa simu na wakulima waliopo maeneo walikovukia wafugaji, ambako ndiko tunakolima mashamba hata sisi wengine. Tukaenda eneo lile la tukio tukakuta kweli ng'ombe zipo, lakini kabla sijaondoka nikatoa taarifa kwa DC. Tukampigia simu mkuu wa wilaya kuwa kuna mifugo imetoka eneo la wilaya ya Kilosa na njia aliyopitia hata sisi inapitia mashaka.
Mkuu wa wilaya Mvomero Elizabeth Mkwasa akisaidiwa na afisa mifugo na uvuvi Daniel Pangani wameelezea ukiukwaji wa sheria uliofanywa na wafugaji hao, huku akiwataka wafugaji wote kuzingatia sheria zilizopo ili kuepukana na usumbufu.
Baada ya kuikamata mifugo, sisi tumepiga mahesabu kwamba wanadaiwa kiasi gani walipe faini. Lakini watakapolipa faini, sisi sasa tunamkabidhi afisa mifugo ambayo anaikagua kama iko salama kuendelea na safari. Na yeye ameshaikagua, anasema iko salama kuendelea na safari, lakini pamoja na hayo tunawafikisha mahakamani ili watulipe faini yetu.
Mfugaji anapaswa kutoka kibali kwenye jiji A au kutoka Kilosa kwenda anakokwenda Morogoro vijijini, apewe kibali cha kusafirisha mifugo na afisa mifugo wa wilaya, na sio kibali kinachotoka na mtendaji wa kijiji. Mamlaka kutoa kibali cha usafirishaji mifugo kinatolewa na maafisa mifugo.
Kwa upande wao, katibu wa chama cha wafugaji nchini Joshua Lugaso na wamiliki wa mifugo hiyo wakaiomba Wizara ya Mifugo na Uvuvi na halmashauri kuelimisha wafugaji ili waweze kuzijua sheria hizo.
Kutunga shida iliyokuwepo, inapotungwa sheria basi yule anayetungiwa ahusishwe au ajue kwamba kuna sheria ambayo inatakiwa afanye hivi, lakini wafugaji wapewi hii sheria. Hakuna mfugaji au mfano kama wametoka Kilosa wanakwenda Morogoro vijijini kule Dete, hawakujua kwamba kuna sheria. Wao walichofuata ni kwamba kutoka kijiji cha Msoero kwenda Dete wamekata kibali kwa mtendaji wa kijiji wanapotoka na wamekata wanapokwenda. Walipofika hapa wameambiwa hii kibali ni kidogo sana, inakuruhusu kwenda kijiji kwa kijiji, sio wilaya kwa wilaya. Hawakuwa kujua. Kwa hiyo unapotunga sheria basi unayemtungia ajue.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.